Once again, welcome back to CM Media. Sote tuliweza kuona katika last episode baada ya Bi Fatima kupata barua iliyoweka wazi ya kwamba hivi karibuni wataweza kutolewa katika boma wanaloishi kwa kuwa Mzee Buya hana uwezo wa kulipa pesa katika boma lile. Sote tuliweza kumwona Bi Fatima pamoja na binti yake Dida waliweza kutoka boma lile, ijapokuwa Mzee Buya aliweza kumwomba Bi Fatima pamoja na binti yake Dida waweze kubaki ili aweze kupambana na hali ngumu aliyokuwa nayo kwa sasa. Sote tuliweza kuona ya kwamba Bi Fatima aliweza kukataa maneno aliyoambiwa naye Mzee Buya. Je, baada ya Bi Fatima pamoja na binti yake Dida wameweza kutoka katika boma la Mzee Buya, je, Bi Fatima pamoja na binti yake Dida wataweza kuelekea wapi? Ila kabla ya mimi kukufahamisha ama kukupa uhondo niliyokuandalia katika video hii, ningependa niweze kukuomba uweze kujiunga nami mwanzo hadi tamati. Vile vile ningependa niweze kukupongeza wewe uliyefanya jambo la busara kwa kusubscribe under CM Media, na kama wewe ni mgeni katika channel hii ya CM Media, hujachelewa. Tafadhali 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 unaweza kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video iliyoandikwa subscribe, na endapo utaweza kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kupata daily uploads za kipindi kipendacho cha Sultana. Asante. Naam, sote tunafahamu ya kwamba Bi Fatima angependa binti yake Dida aweze kuwa katika mahusiano ya kimapenzi naye JJ, ila Bi Fatima aliweza kukasirishwa na kitendo ambacho Dida alichokifanya, kwa kuwa Dida aliweza kujihusisha kuwa katika mahusiano ya kimapenzi naye kaka. Vile vile jambo hili la Dida kuwa katika mahusiano ya kimapenzi naye kaka lilimfurahisha sana Mzee Buya. Je, baada ya Dida pamoja na Bi Fatima kutoka katika boma la Mzee Buya, je, Dida ataendelea kuwa katika mahusiano ya kimapenzi naye kaka ama Dida ataweza kufata maneno ambayo ataweza kuambiwa na mama yake Bi Fatima ya yeye kuwa katika mahusiano ya kimapenzi naye JJ na sio kaka? Maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kunifahamisha katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next episode.